Bruno Fernandes mwenye miaka 25 ameambia Sporting Lisbon anataka kujiunga na Manchester United na mazungumzo zaidi yamepangwa wiki hii baada ya kugonga mwamba kuhusu thamani ya mchezaji huyo wa Portugal. Beki wa Paris Saint-Germain ya Ufaransa Layvin Kurzawa mwenye miaka 27 anajiunga na Arsenal kwa uhamisho wa bila malipo wakati kandarasi yake inapokamilika mwezi Juni na amekubali mkataba wa miaka 5 na The Gunners. Arsenal inatarajiwa kumsajili beki wa Bayern Munich na Ujerumani Jerome Boateng mwenye miaka 31 kwa mkopo mwezi Januari kabla ya kuwasilisha ombi la paundi milioni 50 ili kumnunua beki wa Ufaransa na klabu ya Leipzig Lebi Dayot Upamecano mwenye miaka 21 mwishoni mwa msimu huu. Inter Milani inatarajia kumsajili kiungo wakati wa Tottenham na Denmark Christian Eriksen mwenye miaka 27 kwa wakati mzuri ili aweze kushiriki katika mechi ya ligi ya Serie A dhidi ya klabu ya Cagliari mnamo tarehe 26 mwezi Januari. Afisa mkuu wa klabu ya Inter Beppe Marotta anasema kwamba klabu hiyo ina hamu ya kumsajili winga wa Chelsea Victor Moses mwenye miaka 27 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo katika klabu ya Fenerbahce pamoja na mshambuliaji wa klabu hiyo Olivier Giroud mwenye miaka 33 mbali na Eriksen. Antonio Conte anamshutumu Jose Mourinho kwa kumbadilishia maneno yake baada ya mkufunzi huyo wa Spurs kumkosoa mwenzake wa Inter Milani kwa kuzungumzia kuhusu mchezaji wake Eriksen. Inter Milani pia ina hamu ya kumsaini kiungo wa kati wa Croatia Luka Modric mwenye miaka 34 kutoka Real Madrid. Tottenham huenda ikamnunua mshambuliaji wa Leicester City na Algeria Islam Slimani mwenye miaka 31 ambaye kwa sasa anachezea Monaco kwa mkopo. Leicester City na Aston Villa zinamlenga mshambuliaji wa Ufaransa Serhou Guirassy mwenye miaka 23 kutoka klabu ya Ligi 1 Amiens mwezi Januari. Maombi ya Manchester City na Barcelona ya kutaka kumsajili beki wakati wa Inter Milani Alessandro Bastoni mwenye miaka 20 yamekataliwa. Liverpool inafikiria kumsajili kinda wa Portugal na klabu ya Nice mwenye umri wa miaka 17 Pedro Brazao. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.